Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Joyce Ndalichako ametembelea mkoani Mtwara kwa ajili ya kuangalia maandalizi ya uzinduzi wa mbio za Mwenge zitakazofanyika tarehe 2 mwezi wa 4. Waziri Ndalichako ametembelea katika uwanja wa Nangwanda Sijaona ambapo ameona marekebisho ya uwanja yanayoendelea kufanyika, ikiwa ndiyo sehemu hasa ambapo shughuli ya uzinduzi wa mbio za Mwenge itafanyika. Mheshimiwa Ndalichako ameeleza ya kwamba ana matumaini makubwa ya kwamba uzinduzi wa mbio za Mwenge mkoani Mtwara utafanyika vizuri zaidi.
Nchi katika maendeleo, na ndio maana mwenge unapokuwa unapita katika halmashauri unazindua miradi mbalimbali, lakini pia unakagua ili kuhakikisha kwamba ile miradi inayopelekwa katika maeneo inafanyika kwa kiwango kizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana mkoa wa Mtwara, mtakuwa wenyeji katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, na ninashukuru kwa taarifa yako. Bado tumebakiza siku kama 28 kabla ya uzinduzi wa Mwenge. Sasa hivi sisemi tena mwezi, tunahesabu siku, lakini taarifa ambayo umetoa na baada ya muda mfupi tutaenda kuangalia maeneo kama ambavyo umeeleza, inaleta matumaini kwamba mtafanya vizuri katika uzinduzi wa mbio za Mwenge. Kwa hiyo nikupongeze kwa kazi ambayo tayari umekwisha ifanya kama ambavyo umeeleza. Kikundi cha halaiki kimeanza, lakini maandalizi ya viwanja na sehemu nyingine muhimu yanaendelea kufanyika kama ambavyo umetoa, lakini kubwa ni kwenye hamasa, kwa sababu shughuli ni watu, na imekwisha anza ile hamasa ya vijana ambayo umeelezea, lakini pia tunatumia hii wiki ya siku ya wanawake duniani pia kuhamasisha. Kwa hiyo niombe tu kwenye eneo la hamasa muendelee kufanya vizuri, maana nyie tunapozindulia mkoa, tunapozindulia ndio unaweka standard.
Naye Rejea Ngondia ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya mapambo na miundombinu anaeleza kuhusiana na kazi ambazo tayari zimeshaanza na zinaendelea katika uwanja wa Nangwanda Sijaona.
Kazi nyingine ambayo inaendelea hapa uwanjani ni hii ambayo mnaiona, watu wengi kuzunguka uwanja wanatusaidia kurekebisha picha ya ukuta. Hizo kuta zilikuwa zinaonekana moja kwa moja ni matofali, lakini sasa hivi kinachofanyika ni kwamba tunapiga plasta. Tunataka mwisho wa siku muonekano wa kuta hizo zifanane na tukio, ndio lengo letu. Lakini kazi nyingine ambayo tunatarajia kuifanya kwenye uwanja huu ni pamoja na kurekebisha miundombinu mingine. Miundombinu mingine ni pamoja na vyoo ambavyo vitahitajika vitakuwa na uhitaji mkubwa, sababu siku hiyo tunatarajia kuwa na watu wengi sana hapa uwanjani. Kwa hiyo maeneo ya vyoo ni muhimu sana kwa ajili ya hilo tukio. Kwa hiyo bado marekebisho kwa upande wa vyoo yanaendelea kufanyika, ambayo tunatarajia kwamba ndani kabla ya tarehe 15 kwenye upande wa hayo maeneo tutakuwa tumekamilisha.
Kutoka hapa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, Abdullah Baid, Daily News Digital.